Kama mtakumbuka, siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 5 2024, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge alitoa taarifa ya tahadhari ya kuwepo kwa kimbunga Hidaya mbele ya bunge lako tukufu kutokana na taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA siku ya tarehe 1 mwezi Mei 2024. Mheshimiwa Spika, tangu mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka 2024, eneo la pwani ya Afrika Mashariki lilitawaliwa na mgandamizo mdogo wa hewa ambao ulisababisha mvua nyingi katika eneo kubwa la pwani hiyo. Mnamo tarehe 30 mwezi Aprili 2024, mifumo ya hali ya hewa iliendelea kuimarika zaidi na kutengeneza mgandamizo mdogo wa hewa uliokuwa na mzunguko wa upepo katika eneo la latitude 7.62 kusini na longitudo 45.06 mashariki, ikiwa na kiasi cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 1003 na upepo mkali wenye kasi ya kilomita 50 kwa saa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kuwa mgandamizo huo mdogo wa hewa ulikuwa ukielekea magharibi kuja pwani ya nchi yetu. Hivyo ilipofikia asubuhi ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 5 2024, mgandamizo huo mdogo wa hewa ulifikia kiwango cha hectopascal 1001 na kasi ya upepo wa kilomita 60 kwa saa katika eneo la latitudo 8.4 kusini na longitudo 45.58 mashariki, ikiwa ni takriban kilomita 630 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, ilipofika usiku wa tarehe 1 Mei, mgandamizo huo mdogo wa hewa ulikuwa takriban kilomita 550 mashariki mwa Mtwara. Pia mgandamizo huo ulioimarika zaidi na kufika hadhi ya kimbunga cha kiwango cha kati chenye kasi ya upepo ya kilomita 70 kwa saa. Mheshimiwa Spika, inapofikia hatua hii, vimbunga hupewa majina, ambapo mgandamizo huo mdogo wa hewa ulipewa jina la Hidaya, Moderate Tropical Storm. Uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kimbunga Hidaya kilikuwa kikiendelea kuelekea pwani ya Tanzania. Kwa siku ya Alhamis tarehe 2 Mei 2024, kimbunga hicho kiliendelea kuimarika na kufika hadhi ya Severe Tropical Storm yenye kiwango cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 985 na kasi ya upepo wa kilomita 110 kwa saa. Mheshimiwa Spika, ilipofika Ijumaa asubuhi tarehe 3 mwezi Mei 2024, kimbunga hicho kiliimarika zaidi na kufikia hadhi ya kimbunga kamili Tropical Cyclone, kikiwa na kiwango cha mgandamizo wa hewa ya hectopascal 976 na kasi ya upepo wa kilomita 140 kwa saa. Wakati huo kimbunga Hidaya kilikuwa takriban kilomita 342 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kutokana na umbali huo, vipindi vya mvua na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa vilianza kujitokeza katika maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara kuanzia mchana wa siku hiyo, ambapo hali hiyo ilijitokeza kama ilivyotabiriwa na wataalamu wetu. Na ilipofika usiku wa Ijumaa tarehe 3 mwezi Mei 2024, athari zilianza kujitokeza katika maeneo ya pwani mwa nchi yetu, ikiwemo katika vituo vya hali ya hewa ya Mtwara, Kilwa, Zanzibar na Dar es Salaam, ambapo upepo mkali uliozidi kilomita 40 kwa saa uliweza kupimwa. Mheshimiwa Spika, vile vile katika kipindi hicho vipindi vya mvua kubwa viliweza kushuhudiwa katika maeneo ya Mtwara na Lindi. Wakati huo kimbunga kilikuwa kinasogea karibu kabisa na pwani ya nchi yetu katika eneo la bahari kwa takriban kilomita 170 mashariki mwa pwani ya Mafia na kilomita 230 kutoka pwani ya Kilwa, kikiwa na mgandamizo wa hewa ya kiasi cha hectopascal 985 na kasi ya upepo ya kilomita 120 kwa saa. Mheshimiwa Spika, hadi ilipofika asubuhi ya Jumamosi tarehe 4 mwezi Mei 2024, kimbunga kilikuwa kimeshafika katika kisiwa cha Mafia ambapo athari zake zilisambaa umbali wa takriban kilomita 200. Hata hivyo, wakati kimbunga Hidaya kikipokaribia pwani ya nchi yetu, kilianza kupoteza nguvu yake kwa kiasi kikubwa, ambapo ni hali ya kawaida kwa kimbunga kinapofika eneo la nchi kavu. Kimbunga hicho kilipoingia Mafia kilikuwa na hadhi ya severe tropical storm, kikiwa na kiwango cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 993 na kasi ya upepo wa kilomita 100 kwa saa.
Mheshimiwa Spika, kwa siku nzima ya Jumamosi tarehe 4 Mei 2024, kitovu cha kimbunga hiki kiliendelea kuwemo ndani ya kisiwa cha Mafia. Aidha, mawingu ya mvua yalikuwa yakiambatana na kimbunga hicho yalisambaa katika maeneo ya kusini mwa nchi, hususan katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro, Pwani na maeneo jirani, na kuweza kusababisha vipindi vya mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, hadi ilipofika saa 6 usiku wa tarehe 4 Mei 2024, mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kuwa kimbunga hicho kimepoteza nguvu yake na kuanza kurejesha hali ya utulivu, hivyo kuruhusu shughuli mbalimbali kuendelea ambazo zilisimama kutokana na hali iliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na uwepo wa kimbunga Hidaya, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa tahadhari ya maeneo yatakayofikiwa ikihusisha maeneo mbalimbali ya mikoa iliyo katika ukanda wa pwani bahari ya Hindi na maeneo ya jirani. Mikoa hiyo ni Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa katika vipindi kadhaa vya hivi karibuni nchi yetu imepitiwa katika majanga mbalimbali yaliyosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo, sambamba na juhudi za kibinadamu katika kukabiliana na majanga hayo, majanga haya ni ya asili na hakuna namna tunaweza kuzuia mvua kubwa kunyesha pamoja na vimbunga kutokea katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uwepo wa tishio la kimbunga hiki, serikali kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA iliendelea kufuatilia kwa karibu mifumo ya hali ya hewa kwa kutumia mbinu mbalimbali za utabiri wa hali ya hewa kama vile kutumia picha za satellite na mifumo ya kimahesabu ya kompyuta ya hali ya hewa. Vile vile kulikuwa na vikao vya kitaalamu vilivyokuwa vikifanyia mara kwa mara kwa njia ya mtandao. Vikao hivyo vilihusisha idara ya uratibu wa maafa iliyopo ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi kuu ya utabiri wa hali ya hewa Dar es Salaam na Dodoma, ofisi ya hali ya hewa Zanzibar na ofisi ya hewa kanda ya kusini iliyoko Mtwara na ofisi ya hali ya hewa iliyoko Kilwa Masoko mkoani Lindi. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa uwezo wa utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania umeendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa kama ilivyoelezwa katika taarifa yangu ya tarehe 25 Aprili 2024 kwa bunge lako tukufu kwamba kuimarika kwa mamlaka hiyo kunatokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imeendelea kuufanya.